DRC Congo imeweza kuhukumu kifo kwa watu 170, jambo ambalo limestua watu wengi sana. Watu wengi sana wamestuka. Hili jambo limeweza kustua watu wengi sana ulimwenguni, wakitaka kujua ni nini hasa sababu ambayo imefanya DRC Congo kuwahukumu vijana hawa ambao ni wadogo sana. Ni watoto ambao wana miaka 21 mpaka 25, vijana kabisa, lakini wamehukumiwa na mahakama ya jeshi la DRC Congo, ambapo 37 kati ya 170 wanahusishwa na uhalifu wa vita na waliobaki ni waporaji, wauaji pamoja na wabakaji. Na hukumu hiyo imetolewa baada ya mambo kukithiri, lakini cha ajabu zaidi, watatu kati ya hao ni raia wa Marekani, yani US, na mmoja wao ni Marcel Malanga ambaye wakishirikiana na vijana wengine 30 kufanya jambo ambalo ni la kupindua serikali ya sasa ya Kongo. Huku Marcel Malanga alikuwa anaishi US, lakini baba yake ni raia wa Kongo na ndiye ambaye amemshinikiza mwanaye kufanya jaribio la kumzingatia na ujio mpya wa waziri mkuu wa kwanza kabisa mwanamke pale DRC Congo ambaye anajulikana kama Bi Judith Tuluka, ambaye amelenga zaidi kutokomeza ukatili wa kijinsia. Amekubaliana na uamuzi kwa ajili ya kuweka funzo kwa vijana ambao ni wabakaji. Huku upande wa pili, shirika la haki za binadamu limesema wazi ya kwamba walichokifanya DRC Congo ni ukiukwaji wa haki za binadamu, na mpaka sasa hivi US hajatoa neno lolote lile kuhusiana na raia hao watatu ambao wamehusika katika kesi za uhalifu na kesi za kivita. Kwa tukio hili limekuwa ndio tukio la kwanza kabisa na tukio kubwa kabisa kwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kulitekeleza kwa wahalifu wa kivita, ukiachana na hukumu za kifo ambayo imetolewa Novemba 2024 kwa watu 25. Na wananchi wa Kongo wanaonekana kutokuchukizwa kabisa na swala hilo kutokana na matukio ya mauaji pamoja na matukio ya ubakaji kudhidi nchini humo, ikiwa ni sehemu ya sera ya rais wa DRC Congo ambaye ni Tshisekedi katika kupambana kuleta amani nchini Kongo. So tukio hili limeweza kuchukua attention ya watu wengi sana. Ukicheki katika nchi nyingi za Afrika, watu wengi wana concentrate na kuangalia pale nchini Kongo wanataka kufanya nini kuhusu vijana hawa ambao ni 170, vijana ambao wametolewa hukumu ya kuuawa, yani wametolewa hukumu ya kifo, lakini hawajapangiwa muda maalum ambao watatekeleza hukumu hiyo. Lakini pia kipindi hiki kumekuwa na video nyingi ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii ya vijana ambao wanashikiwa kamba na kutaka kunyongwa. Wale sio vijana wa Kongo. Watu wengi wanapasivye kwamba vijana wale ni vijana wa Kongo, na watu wengi wamekuwa wakitilia huruma juu ya ishu hii ya kwamba mbona vijana wadogo kabisa wanafanyiwa ukatili mkubwa kabisa, lakini wale vijana ni vijana wa Sudan. Tumejua ya kwamba nchi ya Sudan ni moja katika nchi ambazo zinaongoza kuwa na vurugu nyingi sana pale nchini, lakini pia kuna michongo mingi ambayo inaendelea pale ambayo inasababisha amani kuwa ndogo sana. So kuna vijana ambao wamekamatwa na kufungiwa kamba na kuonekana ya kwamba wanatakiwa kunyongwa. So watu wengi wameconnect dot ya kwamba tukio hili ni tukio la DRC Congo. Yaani wale vijana ambao wanatakiwa kunyongwa pale Sudani, watu walizani ya kwamba ni vijana wa Kongo. So wale vijana wa Kongo bado hawajanyongwa, lakini pia wamepewa nafasi ya kukata rufaa. Yaani pale ambapo unapewa hukumu ya kifo ni lazima unapewa nafasi ya kukata rufaa kwa ajili ya kujitetea, lakini pia bado hawajaweza kusimamisha kesi mahakamani kwa lengo la kujitetea zaidi. So wale vijana ambao wanaonekana kutaka kunyongwa so vijana wa Kongo, wale ni vijana wa Sudan. So ni mambo mengi ambayo yanaonekana kutokea pale DRC Congo. Moja katika vijana ambao wana trendi sana, lakini pia ni moja katika vijana ambao wameweza kuongoza movement za kuweza kufanya mapinduzi pale DRC Congo. Wengi tunajua ya kwamba serikali ya Congo ni serikali ambayo wananchi wengi wanaichukia kutokana na kwamba wanaamini ni nchi ambayo serikali inapokea sana rushwa. So maisha ya pale ni magumu sana, watu wanaishi kwa mazingira magumu kabisa. So ubakaji, ukabaji, uporaji pale nchini Kongo ni upo kwa asilimia kubwa sana. Juzi juzi tuliona clip ambayo imeweza kusambaa katika mitandao ya kijamii ya mama mjamzito ambaye amepasuliwa tumbo lake na akatolewa mtoto. Haijajulikana ya kwamba mchongo ule ulitokea kwa sababu gani. Yaani watu wengi hawajajua ni kwa nini yule mama alipasuliwa tumbo lake na mtoto akatolewa. So hii ni moja katika matukio makubwa kabisa ya kikatili ambayo yanatokea pale DRC Congo. Unaweza ukaona jinsi gani Congo matukio ya kihalifu ni makubwa zaidi. Lakini pia katika upande wa ubakaji pamoja na uporaji, DRC Congo ukipita hata na simu Unaweza ukaporwa, tena wanaweza wakakuua kupitia simu tu. Yaani unampa simu mtu na bado anaweza akakuua. So matukio kama hayo yameweza kuwa makubwa sana. Moja katika vitu ambavyo vinawafanya watu wengi kukosa amani na kupata tabu ya kuishi kama hivyo hapo. So vijana hawa wameweza kuhukumiwa kifo na baada ya kukamatwa na ushahidi katika matukio kama hayo hapo. Lakini pia katika upande wa kijana ambaye anajulikana kama Marcel Malanga, moja katika vijana ambao inasemekana ya kwamba walikuwa wanaongoza movement za kufanya mapinduzi pale DRC Congo. Ni moja katika vijana ambao wapo katika namba ya 170, moja katika vijana ambao wanakwenda kutumikia kifungo au wanakwenda kutumikia hukumu ya kutekeleza kifo, yani kunyongwa kwa sababu ya kukamatwa katika movement kama hizo hapo. Lakini pia huyu ni moja katika vijana ambao wananchi wengi sana wanamsupport, yani wananchi wengi wanampenda, na hii ni kutokana na kwamba wananchi wengi wa DRC Congo wanaichukia serikali yao, yani wanasupport huyu Marcel Malanga aweze kuipindua nchi, yani apindue uongozi ambao unapenda rushwa na kuwafanya wananchi wake kuishi katika mazingira magumu kama hivyo hapo. So miongoni mwa vijana ambao wamejumuishwa katika adhabu hii kuna vijana wa aina mbili ambao wapo hapo katika kundi la vijana 170. Wapo ambao walikuwa wanaongoza movement za mapinduzi, lakini pia wapo ambao walikuwa wanaongoza harakati za uhalifu, ubakaji, ukabaji na uporaji katika nchi ya DRC Congo ambao wanasababisha amani ya nchi kuwa ndogo sana. So matukio ambayo yametokea pale DRC Congo ni moja katika matukio ambayo yameweza kushika roho za watu wengi sana. Yaani kitendo cha watoto au vijana wadogo kabisa kuonekana kwamba wanakwenda kutumikia kifungo ama hukumu ya kifo ni moja katika vitu ambavyo vimewagusa watu wengi sana kutoka katika nchi mbalimbali za Afrika. So hapa ni michongo ambayo watu wengi hawajui ya kwamba nyuma ya kesi ile kuna kitu gani. Kuna vijana ambao wanastahili kweli kutumikia hukumu ile pale, lakini pia kuna vijana ambao wapo katika michongo mingine kabisa. So unaweza ukaniambia hapo kwenye uwanja wa comment ni kitu gani ambacho umekiona katika kesi ya vijana hawa wadogo kabisa. Nipange kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G2 One TZ.